Nimemsikia Paul Makonda akiwaita wakina Tundu Lissu waje field, mkutane field huko, waache kulalamika, lakini bila kujua kwamba si hao watu ambao ndo wanawafanya nyinyi CCM muende huko field pia mkazungumze, kwa sababu bila wao CCM mngekuwa mnaenda kuzungumza nini?
Unajua kwanza kuna ni kweli ya Makonda kawaambiwa kutane field. Field maana yake nini? Ni kwenda kushindana kwa hoja. Mimi nimewasikia upinzani wakimkebei Makonda. Nimemsikia John Heche akisema mkutano mmoja wa Makonda anatumia zaidi ya milioni 600.
Pia nimemsikia nani alikuwa anasema kama ni sehemu ambacho anachokifanya Makonda ni kama ni maigizo tu.
200 na
Nimemsikia Tundu Lissu akizungumza.
ndo nachokuja wenye majibu. Wewe ukiona watu wananyosha mikono kwamba Makonda kafanya hiki kafanya hiki, ni kwamba amewapiga mshale kwenye moyo. Ni kama umeumizwa lazima unyoshe vidole. Kwa hiyo mimi nimtie moyo Paul Makonda asiache. Yaani pale alipofanya aongeze mara mbili mara tatu, kwa sababu kile anachokifanya kinaivuruga upinzani, na ndio maana upinzani wanatoka kunyosha vidole,
Kwa maana kila anachokifanya Makonda kinavuruga watu.
kinawavuruga wapinzani. Kwa sababu wewe nikupe mfano. Kwanza Makonda atumii hela kwenye mkutano kama wanavyosema.
Mbona wanasema kwamba, nimemsikia Heche anasema kwamba ni kama mnabeba watu kwa kwenye
Nasema hivi, Makonda atumii hela kwenye mikutano. Mimi nimeenda kwenye ziara ya Makonda, sawa? Hatumii hela kwenye mikutano ya hadhara, wala habebi mtu. Watu wanabebwa na shida zao. Sio, unanielewa? Na ndugu zangu wa Tanzania, naomba tuelewane. Mikutano ya Makonda inajaa sio kwa sababu watu wanabebwa kupelekwa pale. Watu wanabebwa na shida zao. Umeelewa? Mtu anaamini mimi bwana nimedhulumiwa kiwanja, mimi bwana nimeonewa na mtendaji wa serikali. Nikienda kwa Paul Makonda nikimwambia pale pale atalitatua. Nikienda kwa Mbowe au nikienda kwa Tundu Lissu nitasikiliza maneno, lakini hakuna kitachotatuliwa. Niende nikatatue shida yangu au niende nikasikilize maneno. Kwa hiyo Watanzania wanachokifanya, wanaenda kwa Paul Makonda wakijua kwamba shida zao zinatatuliwa pale pale. Na sisi tumeona, na wanaokaa kwenye TV wanaona pale pale, mkurugenzi yuko wapi, hili likoje, ondoka, nenda na huyu mkalimalize. Na akishatoa maagizo Makonda, nyuma yake kuna timu inafuatilia kile alichotoa maagizo kimefanyika. Sawa, na kama kimefanyika anapewa taarifa. Kama hakijafanyika tunachukua action nyingine nje ya kamera kuhakikisha lile jambo yule wananchi tunamsaidia. Mwananchi akishasaidiwa sasa anampigia shangazi yake, Bwana Makonda mtu mzuri, Chama cha Mapinduzi, cha Mama Samia wamefanya 1 2 3. Kesho tisha mkutano mwingine bro, watu wanakuja wa kutosha. Kwa hiyo sio kwamba wanakuja kwenye mkutano na Makonda ni kwa sababu eti watu wanaletwa. Hakuna anayeletwa. Watu wanakuja kwa miguu yao wenyewe kama wanavyoenda mikutano ya Chadema. Tofauti tu ni kwamba upinzani hawana utekelezaji. Sisi Chama cha Mapinduzi tuna utekelezaji kwa sababu hawa watendaji wanasimamia ilani ya chama. Ilani ya chama inasema tuwasaidie wananchi, tujibu hoja za wananchi, tutatue matatizo ya wananchi. Sasa unapokuja wewe mtendaji au mkurugenzi au mtumishi wa umma umeshindwa kutatua matatizo ya wananchi, sisi tukipita brother, tunapita na wewe. Tunapita na wewe kuhakikisha unafanya lile jambo. Kama huwezi kufanya lile jambo, basi hapo tufai. Tunaiambia mamlaka yako husika ikupangie kazi nyingine. Na huo ndio uongozi brother.
hapo hapo. Kama unaponiambia kwamba mnawaambia mamlaka yako, yani mamlaka yake kwamba apangiwe kazi nyingine, watu wanalalamika, baadhi yao wanaona kwamba Samia amekosa kauli thabiti, yani kauli ile kwamba mtu anapokosea, kimfano tumeshuhudia kipindi cha Magufuli, anapokosea kosa zito mtu anaondolewa pale pale, anaonekana kwamba ni mtu afai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kipindi cha rais wetu mpya Samia Suluhu Hassan, yeye anapokosea mtu anambadilisha, anampeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Unaona, hamuoni kama mnajaza matatizo yale yale, lakini pia mnakosa kuwatendea haki watu ambao wanapaswa pia kutendewa haki?
Naomba nikuweke sawa. Kwanza lazima utofautishe Samia na Magufuli, hawa watu wawili tofauti, hata kama wana cheo kimoja. Huyu ni baba, huyu ni mama. Mama anakupa nafasi.
Hata kama utaribu.
Hatuwezi kusema hata kama utaharibu. Umeelewa? Ukisoma kwenye maandiko wanasema kufanya kosa mara ya kwanza sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Hiyo kurudia kosa ndo Magufuli alikuwa hana. Akukamata na kutumbua. Mama anachokifanya na kuhamisha kwamba nafasi hii inawezekana imekushinda, hebu jaribu nafasi hii nyingine ya pembeni. Umeelewa?
Nadhani kwamba tuna haja ya kurejea tena huko huko, na wakati tayari tumeshatoka kwenye hizo nyakati.
Nisikilize. Nisikilize nani? Sio kwamba tuende kwenye harakati, kwa sababu kutumbua tumbua pia kwamba nakufukuza na kufukuza sio maisha. Umeelewa? Kwa sababu hatuwalei, tunakubadilisha position. Ulikuwa senior level, tunakurudisha kwenye nafasi ya chini ili ujifunze. Na ndio uongozi brother. Leo tukisema tunafukuzana fukuzana hii nchi, tunakuja kuchukua watu sasa ambao hawana sifa. Umeelewa? Na unawafukuza hawa, hujui yuko chini unaenda kutengeneza nini. Kwa mama anachokifanya, anakuondoa kwenye ile nafasi, anakupumzisha ili ujifunze. Na wakati unajifunza kuna vyombo chini vinakuangalia, umebadilika. Na ndio maana leo nikikuuliza ni nani alitumbuliwa, alibadilishwa na mama huko alikopelekwa naye akaharibu, utakuta hakuna. Umeelewa? Kwa lakini la pili, tunapokuwa tunawatoa, maana yake tunawafundisha kwamba hiki ulikosea, kabadilike. Umeelewa? Lakini tukiona wewe ni rigid, unaondoka mazima. Kwa sababu sio sifa kwamba leo mtendaji amekosea unafukuza, kesho unafukuza, utafukuza wangapi? Na kuna makosa yanajitokeza sio ya kawaida, ni yani mfumo wenyewe. Unaweza kuta mimi ni mkurugenzi, mtu wangu wa chini ndo amekosea, ila mimi kwa sababu niko hapa juu mimi ndo natakiwa niondolewe. Lakini ukiangalia kutoka sio mimi sikupaswa kuondolewa. Sasa tunachokifanya sasa, ili kuto kukuumiza, tunakuondoa kwenye hiyo nafasi, tunasema mpishe mtu mwingine ili ukajifunze kule, anayekuja hapa na atakuwa na uoga atafanya hivi. Umeelewa? Kwa kikubwa niseme tu kwamba hii ziara ya Paul Makonda ndugu zetu imewaumiza, imewachoma. Umeelewa? Wao wamekuja na maandamano, wewe umeona hamna maandamano. Ndio maana katika watu ambao mimi tulikuwa tunaunga mkono waandamane, mimi nilikuwa namba moja. Ya mimi nilikuwa nikiulizwa tuache Chadema waandamane, naambia waache waandamane. Kwa sababu najua Watanzania hawataki maandamano tu. Watanzania wanatafuta jinsi gani Chadema kitawasaidiaje Watanzania kutoka kwenye hali tulionayo kwenda kwenye hatua nyingine. Sio maandamano. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anaona bora nende mkutano wa Makonda kule nitatatua matatizo yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania ndugu zangu waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Bado kiko imara sana.
Watu wanalalamika Mwakyembe, wanalalamika kipindi cha Magufuli umeme ulikuwa ukatiki, lakini sasa hivi wanasema umeme unakatika tu ovyo, umeme unakatika bila nani, bila taarifa, muda wote tu umeme unakatika.
Ndio.
At least labda sasa hivi angalau kidogo kuna unafuu. Unadhani wapi wanakwama? Magufuli watu walimuogopa zaidi kuliko Samia, ndio maana wanafanya haya.
Labda kwanza na nikushukuru umeuliza swali zuri sana ambalo linawasumbua Tanzania wengi. Na mimi naomba
Rejea tena kabla hujaenda zaidi, nchi na zaidi ya miaka 60 sasa na lakini swala la umeme limekuwa ni kama wimbo wa taifa kwa miaka yote. Tanzania inalia umeme, Tanzania inalia maji, Tanzania inalia umeme, Tanzania inalia maji. Nini tunamaliza matatizo kama haya?
mimi swala la umeme kwanza kabisa mimi napenda nitumie nafasi hii. Mimi sio msemaji wa TANESCO, lakini kama kada wa Chama cha Mapinduzi na TANESCO wanatembea kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani yetu ni kutaka kila Mtanzania awe na umeme na umeme wake. Sawa. Lakini la pili, naomba nizungumze wai kwa kipindi cha Magufuli umeme ulikuwa ukatiki. Kwa mama hapa pametokea na hili ombwe la umeme. Moja, kipindi cha Magufuli watendaji walikuwa wanafanya kazi kwa uoga. Yaani sio ile patient. Mtu anajua mitambo inasumbua.
Walikuwa wanamuogopa Magufuli.
Aogopa Magufuli. Mtu anajua mitambo inasumbua, inatakiwa ifanyiwe maintenance. Kuna nguzo barabarani zimekufa, zinatakiwa zibadilishwe, ila kwa sababu rais amesema umeme usikatike, watu walikuwa wanaacha.
Umeme ukatiki kwa sababu walikuwa
Kwa hivyo tu watu walikuwa wanamuogopa. Lakini kwa kuna shida kubwa kwenye mitambo ya TANESCO, shida kubwa kwenye nguzo za TANESCO. Kwa mama alipoingia Hawa watendaji wa TANESCO walimwambia mama kuna changamoto. Hili ndio nawaambia ndugu zangu wa Tanzania, kuna changamoto kubwa kwenye miundombinu ya TANESCO. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tupe period tufanye maintenance. Baada ya hapo biashara ya umeme itakuwa haipo tena kukatika katika. Ndio maana mama mara ya kwanza aliwapa miezi 6. Kibinadamu mtu aliomba akipredict miezi 6, ni bwana binadamu anakadiria. Lakini baada ya miezi 6 tumewapa tena extension. Kwamba wacheze cheze hapa mpaka mwezi wa 6 biashara ifanye nini? Imeisha. Watanzania ni mashahidi, umeme ukatiki tu. Ukienda mtaani utakuta TANESCO wako bize. Tunatoka kwenye nguzo ya mbao ya mti tunakwenda kwenye nguzo ya zege. Tofauti ya nguzo ya mti, nguzo ya mti ukiwasha moto inawaka, ikikaa muda inaliwa na mchwa, ni hatari kwa maisha ya binadamu na imeshapitwa na wakati. Tunakwenda kwenye nguzo ya zege ambayo inaweza kukaa zaidi ya miaka 50 mbele, na ile nguzo moja ina zaidi ya tani 2. Kwa hiyo sio nguzo nyepesi. Kwa hiyo ni manguzo ambayo tunayabadilisha nchi nzima na kubadilisha baadhi ya waya kukae sawa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wa Tanzania, nafikiri nyinyi ni mashahidi na sasa hivi mmeona ile adha imeanza kufanya kupungua kwa sababu kazi kubwa imeshafanyika. Kwa huko mbele, baada ya mwezi wa 6, biashara ya umeme itakuja kuwa ni historia kwenye nchi yetu. Kukatika kwa kawaida kule kuna shoti imetokea, hiyo hatuwezi kuavoid, hiyo itakuwepo. Kwa sababu shoti ikitokea kwenye transformer, obviously fundi hawezi kupanda bila kuzima umeme. Atapanda baada ya kuzima umeme, lakini hautakuwa mgao kama tuliokuwa nao kipindi hiki chote. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Umeme unaenda, swala umeme linakwenda kuisha. Kazi ya maintenance imekamilika kwa zaidi ya 90%. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya mwezi wa 6 hii biashara ya umeme, kwa hiyo kama wapinzani wanapiga kelele kuhusu umeme, wataacha hiyo story kwa sababu itabaki kuwa historia. Biashara hiyo itakuwa haipo kabisa.